Ni siku ya kimataifa ya urithi wa dunia ambayo imewakutanisha pamoja wadau mbalimbali kutoka maeneo ambayo yametambuliwa kimataifa kuwa ni urithi wa dunia. Maeneo hayo ni pamoja na hifadhi ya taifa ya Serengeti pamoja na maeneo mengine saba ambayo yalitambuliwa na shirika la kimataifa la UNESCO.
Hapa tumekuja kuadhimisha siku ya urithi wa dunia kwa Afrika na tumekuja kwa ajili ya kuelezea pori la akiba la Selous, lakini pamoja na magofu ya Kilwa Kisiwani pamoja na Songo Mnara. Katika maeneo hayo tunafanya shughuli mbalimbali za kiutalii, haswa utalii wa shughuli za uwindaji zinazofanyika katika maeneo hayo ni utalii wa picha, lakini kwa upande wa pori la akiba la Selous tunafanya shughuli za uwindaji wa kitalii.
Kutoka magofu ya kale Kunduchi ni eneo la urithi wa taifa ambao umehusisha mahusiano ya mashirikiano ya biashara kati ya pwani ya Afrika ya Mashariki na nchi za Falme za Kiarabu. Pale tumetunza makaburi ya zaidi ya mataifa matano, watu kutoka Oman, Iraq, Pakistan na India. Lakini eneo lile ni eneo la kipekee katika pwani ya Afrika Mashariki kwa sababu ndio kilele cha ustaarabu wa Mswahili na lugha ya Kiswahili.
Kuna kitu tunakiita urithi unaoishi. Kwa Kiingereza tunasema the living heritage. Sasa urithi unaoishi ni kwamba Kondoa ni sehemu pekee ambao kulikuwa zinafanyika mila, tamaduni na desturi kwenye jamii kuanzia kipindi hicho, lakini hadi leo bado zinaendelea kufanyika. Kwa mfano, Kondoa wenyeji halisi ambao waliweza kufanya sanaa hii ya michoro ni Wasandawe.
Hifadhi ya Taifa ya Mlima Kilimanjaro ni miongoni mwa waratibu wa shughuli hii hapa leo, na ujumbe wake ni kwamba hatua kadhaa zinatakiwa zichukuliwe kuyalinda maeneo ambayo yametangazwa rasmi kuwa ni urithi wa dunia.
Mabadiliko ya tabia nchi yameleta madhara makubwa sana. Kwa mfano ukiangalia vile Kilwa Kisiwani kule visiwa vile, maji ya bahari yamekuwa mara nyingi yanaongezeka, yanapungua na hivyo kuathiri yale majengo ya kale. Lakini pia mtaona kwamba kama maeneo ya kuyeyuka kwa barafu ya mlima Kilimanjaro, lakini pia kwamba hata matukio yale ya mioto yanachangiwa pia na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini madhara mengine pia ni shughuli za kibinadamu, kwamba ukiangalia bado maeneo yaliyohifadhiwa bado yanaendelea kuhitajika kwa shughuli zingine za kimaendeleo. Ujumbe tunaopeleka kwa jamii leo ni kwamba maeneo ya kiasili na kiutamaduni ambayo yana hadhi ya urithi wa dunia nje ya mipaka.
Maadhimisho ya siku ya urithi wa dunia yalianza kuadhimishwa mwaka 2015 barani Afrika na hapa nchini yameadhimishwa kwa mara ya pili mwaka huu, na yote yakilenga kutambua maeneo yaliyotambuliwa na Umoja wa Mataifa na kuyahifadhi. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Azam TV, burudani kwa wote.